Assalamu alaikum, hi love, tupike vitumbua kwa kutumia mchele mtamu sana wenye harufu nzuri na wenye lishe bora na ni rahisi sana kupika. Mchele wetu ambao ni Amana Pishori Rice, sawa? Utasoak kikombe kimoja ama bakuli moja kama mnavyoona mimi hapo, unasoak overnight, sawa? Alafu utauosha vizuri kwenye bakuli lako, unapima kipimo cha mchele, unapima pia kipimo cha tui zito. Usahau iliki, saga kila kitu kama mnavyosaga mimi hapo. Mchanganyiko wako ukishasagika, usisagike sana yani. Alafu kwenye bakuli lako weka sukari, alafu mimina ule mchanganyiko wako, koroga vizuri, kisha changanyikana, finika. Kwa upande wa kuumua hamira, kisha unaangalia caption hapo, nitawaandikia pia, angalia screen utaona kila kitu. Vitumbua vinapenda sana mafuta, kisha unaweka mchanganyiko wako kama nilivyoweka mimi, unageuza kabla vikauke huko juu. Sawa lovies. Na wakati umegeuza kama hivyo, unanyunyizia mafuta juu, unageuza geuza mpaka upate rangi mwenyewe unayoipenda. Hapa wakati kama huu ukiwa unapika, majirani wote watakuuliza, yani harufu itakuwa imesambaa kila mahali. Uzuri wa Amana Pishori Rice ndio huo. Kwa hivyo msiseme sijawaambia lovies. Vitumbua, vibibi, mkate wa sinia, hii ndio plug. Nisiwaone kwa DM yangu nauliza Didi watumia mchele gani? Like, share and save. Hakikisha unafanya hii recipe kwa Ramadhan.